Thank you very much, members of Fourth Estate. My name is Oscar Kiplagat, of course, a youth of this country, Kenya. We love our country, I love my country. Na ningependa kuchangia mambo ambayo ilifanyika tarehe 25, na ni mambo ambayo tuliona ilikuwa na a lot of incitement. Kuna viongozi, inaonekana kuna watu ambao waliingilia na kuincite youth waingilie peaceful, because haikuwa protest, ilikuwa makumbusho ya wale Gen Z ambao waliuawa. We were not protesting. Mi hata nashangaa kuna headlines zilikuwa zinaandika protest, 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 and we as Gen Zs hatukuwa na protest tarehe 25. Ilikuwa tunakumbuka wale Gen Z ambao waliuawa. So mimi ningependa kuchangia na kusema kwamba tungeomba sana Rais William Samoei Ruto, kwa sababu yeye ndio commander in chief, yeye ndio kiongozi, yeye ndio baba wa taifa. As much as tuna criticize uongozi wake, lazima pia mahali ile tunaangalia wananchi tumeenda vibaya, tunaambiana ukweli. So 25th ile mambo ambayo ilifanyika haikuwa mambo mzuri, na kuna watu ambao wametajwa, majina yametajwa, mtu kama Boniface Mwangi, Anifa Nyakundi na akina Joshua Ukayo wametajwa, baadhi ya watu ambao wana incite vijana, wana incite vijana, na akina Jimmy Wanjigi wametajwa, Rigathi Gachagua ametajwa pale, hata kuna watu wengi viongozi ambao wametajwa, Kalonzo Musyoka akiwemo miongoni mwao, ambayo inasemekana kwamba wame incite Kenya na walifacilitate goons kuingia na kuanza kupora mali ya wananchi. I want to say this. Mr. President, tunataka uchunguzi ifanywe haraka iwezekanavyo. Hatuwezi kuwa na DCI, NIS na serikali haijui kuna watu wamepanga kwenda kubomoa duka ya wafanyibiashara. So that department itakuwa inalala. Na ile mambo ambayo Kipchumba Murkomen ameongea, waziri wetu wa usalama, for the first time mimi naunga mkono matamshi ya Kipchumba Murkomen, kwa sababu haiwezekani polisi amefunzwa jinsi ya kuhandle protest, na kuna ile inasemekananga kwa Police Act, ukilemewa, ukikuwa overpowered na protesters, unajikinga vipi? Lazima polisi ako na mbinu ya kujikinga, na if shooting is one of protecting gears ya police, then let them do their work. Tusiingilie polisi sana kwamba ati tukiwalinga mawe wakipiga risasi eti sasa wao ni wabaya. Wakenya lazima tuangalie hii kitu na hango zote mbili. Mkenya yote ambao unaingia kuloot duka ya mtu, ambaye unarusha mawe, ambaye unaenda kuchoma police station, unaenda kuchoma government institution, wewe kutana na risasi. Wewe kutana na risasi. Hiyo we don't bargain. Hamwezi jificha nyuma ya Gen Z eti sisi to fuel incitement ati ya kwamba Ruto must go. Yes, we are saying Ruto must go because sisi kama Gen Z tunaona hatuoni development. Sisi kama Gen Z tunaona a lot of corruption in this government. Sisi kama Gen Z tunaangalia a lot of abduction in this government. Lakini si eti kwamba wakati ile tunaenda kukumbuka wale ambao walikuwa abducted na kuuawa, wanasiasa mnaingia katikati yetu, mnaanza kusukuma ajenda zenyu. Sisi kama Gen Z tumekataa. Mimi personally kama Gen Z, mimi kama kijana ambaye nataka mazuri kwa hii nchi, nimekataa. Na ikiwa hiyo tu ndio ajenda ya watu fulani ambao wanataka kuchukua uongozi kwa hii taifa, basi mimi ningeomba vijana tufikirie tena na tufikirie tena kama tunaweza pea president ideas za kuendelesha nchi mbele. Isiwe tu ni kusema tu Ruto must go one term, lakini real sense wewe unasema one term na hujui unasema one term kwa nini. Tusiseme one term because watu wanasema one term. Let us do it democrat, tufuate sheria. Hivyo ndo mimi naweza sema, ndugu yangu.